Mimi nikiongea na support huyu ndugu yangu amepita, ametoka hapa, amesema ukweli. Wewe unapigania mtu na wewe atakupigania siku gani? Atakupigania siku gani? Hata Mungu anakujali kama wewe unafanya nini? Unamtambua. Lakini kama wewe utambui Mungu, atakutambua aje? Lakini sasa mimi nasema hii kitu ukisoma science kuna kitu inaandikwa hapo interdependent. Interdependent. Unapata kama plant depending animals, animal depending plant. Sasa kama wewe una depend kwa wale wa politics, lakini unapata kuna season wakikuja huku wanatutaka tusimame nao watu. Lakini kama hii masaa kama saa hii wanaona ni kama wafanye nini? Wanatuacha. Naona wengine wanacheka, lakini umwambie define hata science hajui. Kucheka anacheka na alisoma kama ni kuku. Sasa nikiproceed nasema hivi, mambo ya Wetangula. Hata brother ukisema hata hao watu watolewe. Kuna wengine wakitoa bwana, hata lazima tupige tu makofi waende. Kuna mtu tu aende. Juu hata mimi saa hii nifike pale kwa speaker, this year ni ngumu sana. Hata unasema ninasimama lakini sijui, but Wetangula aende. Wetangula is a joker. Wetangula ni roho mbaya. Ni roho mbaya mbaya sana. Gachagua alisema ukweli. Gachagua huyu jamaa walipewa 30% ya watu wa Western. Wakakula. Unapata kama mtu anatoka Western baada anapigania hati Wetangula kae. Wetangula kae, we uko hapa. Na Gachagua alisema wewe Wetangula amekula sea yako na bado unakuja kupigia debe hati Wetangula. Kwani unataka kula sea yako mpaka siku gani? Kweli umelaniwa. Huyo jamaa aende. Yeye aende. Mtu anaweka Mluya maskini, anaweka Jaluo maskini. Mluya kama kunaye, hata Wakenya wengine pia wakunayo. Mumias ingekuwa inafanya kazi, mtu anaweza toka all the way from coast aende afanye kazi huko. Hata sisi tunatoka kazi, tunatoka Nyanza. Lakini unafanya, unaweza pata mtu anatoka Nyanza anafanya kazi Thika. Kwa hiyo kampuni iko hapo. Lakini Wetangula na Mudavadi wawezi ongea, at least huyu Dennis anapigania hapa. Ali Dennis anasemanga ati watu wa Western wako wapi? Unaanza na nyumbani kwetu, mahali unatoka. Hata Gachagua kama anapelekwa nyumbani, Gachagua alikuwa anasema mlima. Though hata kama amepeleka, umejua wacha kuchukua kitu ni kama mtu understand kitu. Sometime chukua time yako na uangalie huyu jamaa alikuwa anasema mlima. Na akakuja akasema kina Wetangula, wajui hata kusema Western. Wajui hata kusema Western. Yeye na kama unataka kujua Wetangula ni roho mbaya. Ndugu yake anasimama na chama nani? Hana chama na Wetangula hana chama. Na ndugu yake anasimama na party gani? Wewe ongea kwa sauti, wanachama na ODM. Na hiyo ODM Mluya ongea tu kwa sauti, kwa siko baya. Anasimama na ODM. It means kama unataka kujua hii kitu ni ukweli, na Wetangula ni roho mbaya. Kama hii kitu itaenda tu free and fair, brother yake atasema Wetangula aende. Na kama brother yake ndiye atasema yes, wewe ni nani unapinga kwa hii kiwanja? Na ndugu yake ndiye ameshasema yes, wewe ni nani? Toka nitoke. Ukikata Wetangula na ukate ndugu yake, damu ni moja. Bwana Wetangula wache kule chama yake. Nani ameshapigwa merry go round? Rigathi Gachagua. Alipigwa merry go round, watu wajalipa wote. Hiyo ni the reason why baada ya kesi yake iko kotini. Lakini Wetangula nilikuwa namba ngapi? Namba 2. Na umejua watu wakipiga chama, wale wanakuanga kwa top 5, wanakuanga watu free and fair. Wale wanaweza lipa deni. Na one of them ni Wetangula. Wacha Wetangula kule chama aende. Namba 3 ni Kimani Ichung'wah. Yeye pia tunapewa chama. Na hii hakuna mambo ya kusema hutaki chama. Hiyo unapewa. Ya mwisho about Raphael Tuju. Bwana, nataka kumwambia Ruto. Ruto, mahali unagusa achana naye. Sisi kama wajaka sisi hatungoji. Sisi hatujui kungoja. Hati utaona, hati unaona Tuju ako peke yake, uchukue hiyo samba yake iko. Bwana, kuna samba ya Mkale hapa Nairobi. Mkale gani ako na samba Nairobi apart from Muya alishaenda. Ruto ni kijana alikuja tu juzi juzi hapa. Hadi leo hii anamwambia Tuju ahame. Kitu kati ya Kalenjin na Wajaluo gani wanafaa wahame ya kwanza? Tuamwambie tu kweli, achana na Tuju. Ukigusa Tuju, umegusa Wajaluo. Usione hati Tuju alifanya kazi na Kibaki hadi tunamkazia.
Huyu ni kijana yetu. Hata saa hii uguse ule ako Canada anaitwa Muguna Muguna. Bado umegusa bado Jaluo. Hata sometimes tunamwambia babu kweli, lakini wewe jaribu kumwambia babu kweli kama tutakuacha. Sisi tunajua mzigo yake na tunajua mahali ametutoa na tunajua mahali tunaenda. Na yeye ndiye anakula chakula yetu. Kwani Tuju anakula Rift Valley?
Oh, sasa kwa Wetangula unataka
Bwana, kama unataka kujua kila umbwa atacheza kwa mlango ya nani? Ya mama yake.
hata nyinyi mwachane na Wetangula. Nyinyi mcheze kwa mlango yenu.
Ndiye Waluya ndio wanapiga Wetangula, wewe ni Mluya.
Nyinyi mcheze kwa mlango yenu.
Enda huko.
Nyinyi mcheze kwa mlango yenu.
Wewe ni kidogo, wewe enda huko.
Mnataka kuingilia Wetangula kama ni Mluya.
Wetangula alikula sea yenu. Tuju hajawahi kula sea ya Jaluo. Tuju hajawahi kula sea ya Jaluo. Wetangula alikula sea ya Waluya. Wewe bado unarudi hapo kuongea.
Waache ituume sisi.
Tuju hajawahi kula sea bwana.
Wewe si Mluya, wewe si Mluya.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, respect me bwana.
Waache sisi Waluya tu complain. Hata wewe tuheshimu.
This is my time. Wewe kaa kando.
Heshimu Waluya, heshimu Waluya.
Kaa kando.
Sisi tu wewe unatetea Wajaluo, ikifika time ya Waluya.
Sea yenu iko wapi? Sea yenu iko wapi?
Wewe.
Sea yenu iko wapi? Iko wapi?
Iko. Sherehe yetu tuko nayo.
Sea yenu ilikulwa.
Wakeni, acha nihesabie sherehe yetu.
Wapi?
Kaa hapa. Sisi kama watu, sikia, sikia, sikia.
Wetangula ni roho mbaya.
Hamtatupanga.
Tunakupanga.
Hamtatupanga hapa.
Unasimama na ODM.
Hamtatupanga.
Tunakupanga bwana.
Songa songa, kuja hapa. Ken.
Oda, masaa bwana, masaa hapana.
Ken.
Kesho.
Ken. Ken, kuja hapa.
Nimemaliza.
Oh, asanteni sana.
Ken, tulia, tulia. Ila hamtapanga Waluya hapa.
Oh, kwa majina
Hatutapanga aje?
Hatutapanga Waluya.
wacha niwatetee, wacha niwatetee, wacha niwatetee,
Waluya, Waluya sisi tumejipanga.
Wapi?
Nyinyi hamtatoka Migori.
Kuja, kuja.
Sikia. Watu wa Migori.
Kuja huku.
Songa songa, tulia.
Najua unaumia.
Sasa kama
Eti tunapangwa na watu wa Migori. Watu wenye kuna ghorofa mbili. Wanapanga sisi watu wa
Unaongea mbaya. Wetangula nimefanya medi wote wa kapa Nairobi ya Waluya.
wacha nitengeneze.
Songa. Songa kameshinda. Songa. Songa. Hey.
There are two instances I want to discuss. Honorable Okanga, you are the first person in this bunge to be naked before the media. You are the first person to be naked before the media. It is in your phone. It is not there. It is up. You are the first person to speak about being killing our lady. In as much as they could be wrong, but we cannot allow killing. We cannot, Okanga. Even if there could be your sister. But no, Okanga, be patient, my friend.
Nimekili bunge la nini?
Okanga ling bwana.
I'm discussing something very serious.
Ona watu wengine wakiongea wapeani order, point for order.
I am discussing something very serious. I am discussing something very serious.
Acha hiyo mambo yenu bwana.
I was seated there the whole time you were speaking. And I'm putting your notice, Okanga.
Kwenda huko.
If this persists, and I'm saying this beyond reasonable doubt, if this persists, Okanga, you won't speak on this floor.
No problem. Do your hand to do.
Okanga you are
Because, Mr. Speaker, we need to have sanity in this bunge. Hizi mahali pa kucheza, mahali pa kutuletea ujinga, mahali pa kutuletea upumbavu yako.
Watu wengine ndio wakiongea hawana upumbavu.
Unasikia? So, Mr. Speaker, not only Okanga, and even any other person, let us mind our language. Let us mind the way we represent this bunge. Let us mind what we utter from our mouths. You could talk today about that, tomorrow it will be you.
No problem. Everybody can die.
Opa Okanga.
So, honorable members, this is a house of respect.
Summarize, summarize, summarize.
Anything can happen, but the way you put it matters. Put it in a language that is professional, that cannot harm any other person, no, any other gender, because these ladies we are talking about, they are our sisters and daughters. And whenever they go wrong, we need only to correct them. But not we cannot
Lwedo.
entertain the death of our ladies.
Lwedo.
They may be wrong, yes, true. But how do we put it? So you entertain the death of your sister. That is nonsense.
Sawa, submarine.
So I am putting anybody on notice who is going against such issues or violating our female gender. I am putting on notice. I'm putting on notice, and particularly those people who are supporting Okanga. Next time if you have to do that here, you won't speak here, I'm telling you. We will have to chase you so that you go and look for some other place where you can do your nonsense. Finally, tomorrow we'll be having a game at Calvary Ground, Jacaranda Bunge la Wananchi. We are calling for your support, great men and women of this Bunge, so that you can support our team.
As we go for the cup tomorrow and win both semis, quarters, and finally we'll do the finals. Thank you so much, Mr.
Time, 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 time.
Speaker. 9 a.m. in the morning.
What is 9 a.m.?
Kwenda huko.
Haya, sawa. Haya, member, naomba 1 minute, Sam.
We mondi bwana.
Tumie dakika moja naomba.
Asante.